Kuna mtu analoga trending. Mimi nakwambia tena, kuna mtu anamloga Rayvanny asiingie on trending. Forever ngoma kubwa na zinafanya vizuri. Haziingii on trending kwa sababu kuna mtu analoga trending.
Unadhani ngoma ya Single Again ni ngoma ndogo?
Ndogo ile. Sasa Single Again unaweza kufanisha na Forever. Forever ni ngoma kubwa.
Sasa ngoma kubwa imekaa namba 2 trending siku 9 10.
Ndio maana nakwambia ndugu yenu analoga trending. Mimi nakwambia wamefunga kufuli pale kwenye namba 2. Ina maana Rayvanny aishie namba 2. Mimi sinaenda kwa nabii mkuu kila siku. Mimi sinaenda kwa nabii mkuu kila siku.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Sasa bwana, jambo kidogo ambalo limeshtua ni pale ambapo Rayvanny aliachia ngoma yake ya Forever, lakini Rayvanny aliamua kumweka mpenzi wake wa zamani, yani mwanamama ambaye walikaa pamoja wakazaa mtoto mmoja. Unadhani kwa nini Rayvanny aliamua kumweka yule bibie kwenye ngoma yake? Alikuwa anatafuta nini pale, ama ni upepo?
Hapana, ule wimbo wa Forever ni wimbo ambao watu hawajui ukweli. Ni wimbo ambao Rayvanny aliurekodi kama masiara na alikuwa na urekodi kwa ajili ya kumwimbia, yani alikuwa ni special song kwa ajili ya Faima ile Forever. So wakati anarekodi watu wakawa wanamwambia bana, wewe hii nyimbo unataka umsikizishe, yani unataka iwe special kwa ajili ya Faima, lakini ni bonge la nyimbo. Kwa hiyo watu wakaanza kumshtua, na yeye akaona kumbe ni wimbo mzuri, ndo akaamua kuupeleka mjini. Sasa kwa sababu amemwimbia Faima, kulikuwa hakuna budi, kama umemwimbia Faima, kwa nini kwenye video asionekane Faima?
Ni kweli kwamba bila Faima hii ngoma isingeenda?
Ingeenda tu kwa sababu ngoma nyingi za Rayvanny zimeenda. Zimeenda ngoma nyingi. Sasa ukisema bila Faima ngoma isingeenda, aliyeimba mle ndani ni Faima, sio kweli.
Sababu ukiangalia zile comment za mashabiki, ukiingia pale kwenye YouTube ya Rayvanny, comment ni nyingi sana kwamba jamani, ambao mmekuja kumwangalia Faima tujuane hapa.
Sasa nyimbo ngapi za Rayvanny zimeenda? Na hizo nyimbo Tekero sijui nini, watu walienda kumwangalia nani?
Kumwangalia Mario inasemekana.
Mario, Tetema.
Nani yule Mondi? Ile Tetema ile ya Mondi au Tetema ile ya nani remix?
Tetema yenyewe ya Rayvanny.
Watu walienda kumwangalia Mondi ametoa maunyama gani?
Huku kwetu na kwenyewe walienda kumwangalia nani? Kwa hiyo tuheshimu kile kitu ambacho Rayvanny anacho. Ana kipaji kikubwa sana, ana talent kubwa sana, watu hawataki kuielewa. Lakini moja ya vijana ambao kwanza bado una umri mdogo, mimi nakwambia Rayvanny bado ana umri mdogo. Yaani ukimwangalia ukimlinganisha na Diamond pamoja na Harmonize, wote ni wakubwa kwa Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny bado ana umri mdogo. Kwa hiyo ni kijana ambaye bado anahitaji support ya Watanzania kwa sababu wenyewe wanakwambia umri ukiwa ni mdogo na damu inachangamka na uwezo wa kufikiri unakuwa ni mkubwa na uwezo wa utendaji unakuwa ni mkubwa. Kwa mimi niwaambie Watanzania na mashabiki wa muziki, tumsapoti kwa nguvu zote mwanamuziki Rayvanny.
Sawa. Wakati ngoma inatoka, mashabiki walikuwa wanatamani sana kumuona Rayvanny anaenda kumshusha mzee wa Single Again. Lakini mpaka leo hii siku ya 8 ama ya 9 hivi tunaona Rayvanny ameshindwa kumshusha, kumtoa namba 1 pale kwenye trending Harmonize. Unadhani kwa nini ngoma ya Rayvanny haina nguvu ya kumshusha Harmonize pale kwenye namba 1 on trending?
Yule Harmonize analoga. Analoga yule. Analoga trending yule. Analoga kuingia on trending, analoga yule. Sasa wewe mtu wa nje achukue tuzo, afanye chochote, lakini on trending unamkuta yeye.
Sasa si ukubwa wa ngoma yake?
Ukubwa gani bana? Hakuna ukubwa, yule analoga trending. Mimi nakwambia.
Trending hairogwi. Ile YouTube
inarogwa. Nani amekwambia trending hairogwi?
Zile YouTube za watu.
Nakwambia trending inarogwa vizuri. Unaloga trending. Mtu asiingie trending zaidi yangu. Unaloga vizuri.
We.
Nakwambia na ile pale kaloga.
Huyu mzee
Nani ana trending zaidi yake? Wewe niambie mwanamuziki gani ana trend hapa zaidi yake?
Jamaa kaganda tu pale Harmonize.
Sasa ana muziki gani wa kumfanya yeye akae trending miaka yote, muda wote huu? Analoga yule kwa trending.
Unadhani ngoma ya Single Again ni ngoma ndogo?
Ndogo ile. Sasa Single Again unaweza kufanisha na Forever. Forever ni ngoma kubwa.
Sasa ngoma kubwa imekaa namba 2 trending siku 9 10.
Ndio maana nakwambia ndugu yenu analoga trending.
Single Again Na Forever ya Rayvanny, ngoma ipi ambayo ukikaa ukisikiliza ama ukitizama unaona kabisa da, kweli huyu jamaa kaua hapa?
Forever. Forever ni ngoma kali.
Sasa Forever mna nini mle zaidi ya kushikana shikana Rayvanny na Faima?
Melody ile kali, mashairi makali, unasema kuna nini? Mimi nakwambia yule ndugu yenu kuingia trending kwa sababu ya kuroga. Mimi niamini trending zinalogwa, wewe hujui hilo?
Ulishakuroga.
Mimi wanajua wanamuziki wanaoroga trending. Wako wengi.
Naona unamtetea ndugu yako Rayvanny.
Simtetei, nasema ule ukweli. Sasa angalia ukubwa wa nani Nitongoze, angalia ukubwa wa Forever, hazijaingia trending namba 1. Kwa nini?
Sasa ndugu yako msanii wako hata makamu wa rais wa Marekani hajaonekana. Sasa unasemaje msanii wako anatoa ngoma kali?
Yule mama atakuwa alipewa listi. Na aliyetoa ile listi ni mtu ambaye anamchukia nani Rayvanny. Yule mama sio bure. Wewe huwezi umetoka Marekani una mwanamuziki kama Rayvanny ana tuzo BET Awards aliyoichukulia Marekani. Umjui ya Rayvanny, uje kumjua Mlatumbaku na wengine? Sio kweli.
Okay. Sawa, nikiangalia kwenye Instagram naona kabisa Rayvanny anakosolewa sana kwamba Rayvanny ni mwanamuziki ambaye amepoa. Pia Rayvanny anashindwa kutumia ukubwa wake wa tuzo ya BET. Kwako unaitazamaje hii?
Kupoa kwa Rayvanny ni mwanamuziki ambaye hataki purukushani, hataki vurugu vurugu za mitandaoni.
Sasa bila vurugu utatoboa.
Unafanya muziki mzuri. Huyu huyu Rayvanny unasema bila vurugu atatoboa, ndo mwenye tuzo ya BET Awards.
Hiyo tuzo ameifungia ndani.
Sasa utaka aweke wapi? Barabarani au aiweke sokoni ndugu yangu?
Yaani tuzo inatakiwa yani aifanyie kazi kwamba mimi ndo mwenye tuzo ya BET Kibongo. Hakuna mwanamuziki mwenye tuzo kubwa kama mimi Rayvanny. Sasa tuzo hiyo ameiweka ndani. Anashindwa hata kuchukua siku moja akaipiga picha kwamba jamani, kama hujawahi kuona tuzo yangu ya BET ndio hii hapa ninayo mimi.
Mimi si nilipiga picha bana mpaka nikachukua na video.
Sasa ulipiga picha wewe.
Shika video nikasema hii hapa, chuma hiki hapa.
Lakini yeye Rayvanny hajathibitisha sasa.
Bana wewe tuliache tu hilo.
Unaogopa kupoteza network pale au sio?
Network gani? Network gani? Network ipi naipoteza? Network gani naipoteza?
Kwani kuzungumza kwamba Rayvanny anashindwa kutumia ukubwa wake kuna shida?
Rayvanny hajashindwa kutumia ukubwa wake. Bado anatumia ukubwa wake vizuri tu.
Ajitutumue sasa mashabiki waone.
Na ndio maana unaona ngoma kama hizi Forever na ngoma zingine zinatembea na zina upepo. Nitongoze ngoma kubwa, Forever ngoma kubwa na zinafanya vizuri. Haziingii on trending kwa sababu kuna mtu analoga trending.
Kwa Rayvanny ataishia pale pale mbili.
Mpaka ulozi uishe, kuna mtu analoga trending. Mimi nakwambia tena kuna mtu anamloga Rayvanny asiingie on trending. Kuna mtu mwanamuziki anamloga Rayvanny asiingie trending.
Anaishia namba 2 tu.
Mimi nimeshabaini na mimi nakwambia wamefunga kufuli pale kwenye namba 2. Ina maana Rayvanny aishie namba 2. Mimi sinaenda kwa nabii mkuu kila siku.
Ukienda kule mzee mambo yanafunguka.
Mambo yanafunguka. Mimi nakwambia naona kabisa kuna mtu amemloga Rayvanny trending aishie namba 2 tu.
Hii siku ya 10.
Tena mwanamuziki.
Tuangalie,
Kuanzia Nitongoze Forever hazijaingia trending. Jiulize kwa nini ngoma kubwa kama zile zisiingie trending namba 1.
Zinaishia 2 tu.
Zinaishia 2. Kuna mwanamuziki namjua kamloga Rayvanny.
Unadhani tunaelekea wapi sasa?
Tutaelekea tunapoelekea ni pazuri.
Rayvanny mwenyewe hasemi chochote, amenyamaza, kaishia 2 tu, ameridhika.
Mimi nimeshamwambia baba yangu Nabii Mkuu Devi, naomba umuombee Rayvanny. Analogwa asiingie on trending.
Kwamba jamaa atafurukuta we, ataishia 2 pale pale.
Kashalogwa.
Kwa sababu heshima kubwa ukae namba 1 on trending.
Ndio hiyo nakwambia kashalogwa, kuna watu wamepiga kufuli. Sasa hii kufuli inaenda kufunguliwa kwa Nabii Mkuu Devi.
We. Taarifa zimeshafika.
Mimi nimeshamwambia baba yangu, nimemwambia baba Jodevi, msanii wangu mimi ninayemsemea, kuna watu wanamloga asiingie on trending. Baba akaniambia ukija Arusha mwanangu tunalimaliza hili.
Rayvanny naye angekunjua moyo akamsikiliza nabii mkuu ili mambo yaende sawa.
Baba ameshamuita Rayvanny na mimi Rayvanny nimeshampa ujumbe wake kwamba Nabii Mkuu Devi amekuita Arusha. Akaniambia Pimbi hamna shida, mimi nitaenda. Kwa tunasikiliza labda ataenda.
Sawa. Na huyu Faima vipi sasa, unamuonaje baada ya Faima kukunjua moyo wake kurudi kwa Rayvanny kwa mara ya pili?
Limekuwa ni jambo jema sana. Unajua siku zote ukizaa na mwanamke ni vyema yule mwanamke uliyezaa naye nyinyi mshirikiane kumtunza yule mtoto. Yule mtoto asije akapata malezi ya baba mwingine au mama mwingine. Umeelewa? Kwa kurudiana kwa Fahyma pamoja na Rayvanny, binafsi I'm very happy, na hicho ndo kitu ambacho kinastahili kuliko Rayvanny angekimbilia mwanamke mwingine. Unafikiri yule mtoto angelelewa vipi na mama mwingine au na baba mwingine? So kurudiana kwao kimekuwa ni jambo jema sana, lakini unaona kabisa kila mtu amependa kurudiana kwa Rayvanny pamoja na Fahyma. Kwa hiyo mahusiano ambayo yanapendwa sana, mimi nakupa chukua, mahusiano yanayopendwa sana Afrika Mashariki ni mahusiano ya Rayvanny na Fahyma.
Afrika Mashariki
Yanapendwa sana.
Inasemekana kwamba Fahyma ameroga sana, chui arudi pale.
Karoga vipi tena?
Ah, wewe.
Akiroga ni vizuri.
Mambo ya kwenda kwa bibi, bibi nisaidie kijana arudi.
Ila kama ameroga ni vizuri, mimi namsifia Fahyma. Kama amemloga Rayvanny amrudie, ni jambo jema na ni jambo zuri. Aloge. Tena hata mimi akitaka nimpeleke kwa mganga nampeleka.
Fahyma.
Fahyma akitaka nimpeleke kwa mganga amshike Rayvanny vizuri, nampeleka.
Mtawale kila kitu.
Nampeleka shemeji yangu, kwa nini nisimpeleke? Nampeleka.
Yaani Rayvanny atakuwa ni mtu wa kusema ndio ndio ndio.
Yaani ndio, kila kitu ndio kwa Fahyma. Shemeji aniambie tu bana, shemeji nipeleke, mimi nampeleka sehemu konki.
Okay. Ni muda mrefu sasa Rayvanny na Fahyma hawajapata mtoto wa pili. Vipi sasa tutarajie kuona mambo yanabadilika sasa hizi?
Kila kitu ni arrangement, lakini kuna watu wanasema Fahyma mjamzito, kwa ulisema lipo kama alipo linakuja. Kwa tusubiri, labda anaweza kama mjamzito, kama ana ujauzito basi anaweza wakafanya maarifa.
Niliona Rayvanny anasema kwamba walisema tumeachana.
Kumbe bado hatujaachana. Ilikuwa ni changamoto tu ndogo ndogo ambazo walizipitia kama wanandoa, kama sio wanandoa lakini kama wana mahusiano. Kwa hiyo siku zote watu ambao wana mahusiano kupitia changamoto ni vitu vya kawaida.
Nadhani kwa mtazamo wako, nadhani Rayvanny alimisi nini kwa Fahyma?
Alimisi busara, alimisi kudekezwa. Rayvanny alimisi mwanamke ambaye anajua kutunza heshima ya mwanaume. Rayvanny alimisi care. Fahyma ni mmoja ya wanawake ambao wanamkea sana Rayvanny. Mimi nipo karibu naona. Yani Rayvanny anadeka kwa Fahyma.
We.
Anadeka kwa Fahyma.
Shika shika tu.
Mimi nakwambia Rayvanny anadeka sana kwa Fahyma. Kwa bafuni na Fahyma akiwa amebebwa. Bafuni, Fahyma anambeba, anampeleka bafuni, anamuogesha, anamrudisha akiwa amembeba mpaka chumbani, anampaka mafuta. Rayvanny anadeka kwa Fahyma, anadeka sana.
Chui.
Anadeka, yani anapewa yale mapenzi ambayo unajua kabisa wewe mwanaume, mpaka wewe mwenyewe mwanaume pia unaumia, na mimi kweli nipate haya.
Sawa, neno moja la kumshauri Rayvanny kuhusu muziki wake.
Mimi nimwambie tu Rayvanny, mimi kama Mr. Pimbi mtu wako wa karibu, unajua siku zote mtu anaweza kaa ni mdogo kwako, anaweza kaa sio mkubwa kwako kimziki, lakini akaa na jicho la kuona, ana jicho la kukushauri. So kwangu mimi Rayvanny azingatie sana ushauri wangu, azingatie sana kile ninachomwambia. Kila ninachomwambia namwambia kwa upendo. Namwambia kwa nini? Mimi kama ningekuwa nasikiliza maneno ya watu, saizi ningekuwa sifanyi kazi na Rayvanny. Baada ya kuanza kufanya kazi na Rayvanny maneno yalikuwa ni mengi sana. Umeelewa? Lakini mimi sija focus, sijavutwa na hela kwa Rayvanny, sijavutwa na kitu chochote. Ni moyo tu wa kumpambania Rayvanny. Kwa hiyo nataka nimwambie tu na ajue kwamba mimi I'm not for the money, I'm not for anything. Nampambania kwa sababu najua ni mtu ambaye ana kipaji, ana kipaji kikubwa sana, lakini asikize ushauri.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?